Mtazamaji na msikilizaji wangu, habari ya wakati huu tena, ikiwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, na kuomba usubscribe account yangu ili uendelee kupata taarifa ambazo nitakuwa nakuletea kupitia media hii. Leo tunaenda kuangalia sifa 5 za mwanamke ambaye wewe kijana unahitaji kumuoa, awe na sifa gani? Au tunaweza tukamwita wife material, anakuwa na sifa gani? Ukiziangalia hizo basi utakuwa umewini sana, ndoa yako itakuwa safi, itakuwa haina shida yoyote kabisa. Kwa hiyo siku ya leo hakikisha unanifuatilia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua nini kinatakiwa ukiangalie. Nitazungumzia sifa 5 za mwanamke ambaye anastahili kuwa mke, au kwa kizungu tunaweza tukasema wife material. Nafanya hivi ikiwa ni msaada kwa wale ambao wamefika au wamefikia hatua ya kuingia kwenye ndoa lakini bado wanashindwa kutambua yupi ni sahihi na yupi si sahihi kuitwa mke. Tunafahamu kwamba si kila mwanamke unayekutana naye na kuonesha upendo au kuonesha kumpenda anafaa kuwa mke. Wengine wana upungufu ambao bila kuubaini na kuangalia ukaingia kichwa kichwa utakuja kujuta siku moja, msikilizaji. Ndivyo ndiyo maana nikaona leo kupitia media hii nikupe sifa 5 za msichana ambaye anafaa kuwa mke au anafaa kuwa mkeo. Mengine utajiongeza mwenyewe msikilizaji. Akupende kwa maana halisi, akupende kwa maana halisi ya kupendana au ya kukupenda. Aoneshe upendo halisia kabisa ule, msikilizaji. Unapoingia kwenye maisha ya ndoa unatarajia kupata mapenzi ya kweli kutoka kwa mwenza wako. Wapo baadhi ya wanawake ambao wanaonesha wazi kutokuwa na mapenzi ya kweli, bali wanakuwa na mapenzi ya kuzuga. Hilo lipo kabisa msikilizaji. Kwa kama wewe unataka kuingia kwenye mahusiano, hakikisha unayaangalia haya mapema kabla haujaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa, kwa maana yatakuja kukupa shida kweli kweli. Ikiwa ukimpata mwanamke ambaye ameingia kwako kwa mapenzi yale ya kuzuga, anaonyesha na kupenda, lakini kuna kitu ambacho yeye amekilenga. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia mwanzo mpaka mwisho, utapata kitu hapo msikilizaji cha kuondoka nacho. Wanachotaka wao ni aidha kupata umaarufu tu kwamba yuko na mtu fulani, ama kuweza kupata pesa alizo nazo mwanaume, lakini sio kwamba ana mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwake. Kwa nini ni vizuri kumpata mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kutoka moyoni na sio kwamba akupende kutokana na mali au fedha zako na mwonekano wako? Hilo ni swali msikilizaji. Kwa nini ni vizuri kumpata mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwake, kutoka moyoni mwake, na si kwamba akupende kutokana na mali au fedha zako na mwonekano wako? Hii inatokana na ukweli kwamba maisha siku zote yanabadilika, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo hilo lazima uliangalie, sio kwamba kila siku utakuwa na maisha mazuri na kwamba itatokea hivyo basi ushukuru Mungu. Kama itatokea hivyo, mshukuru Mungu. Kama maisha yako yataenda bila kushuka, utakuwa uko vile kama ulivyokuwa uko awali. Hivyo basi mwanamke wa kuoa lazima afahamu hiyo au afahamu hivyo Na awe tayari kuonesha mapenzi yake ya dhati wakati wote wa maisha yenu. Kama ni tabasamu, basi aoneshe tabasamu mwanzo mwisho. Isifike mahali mmekwama au umeshuka kiuchumi, basi na yeye anakuwa anakasirika. Kwa hiyo unaweza ukampa mitihani tu kwamba hata kama una pesa kiasi gani, basi wewe hakikisha tu unampa mtihani kwamba wewe hauna kitu chochote, lakini unahitaji kumuoa. Uone kwamba kama uko kwenye maisha ya kawaida kabisa, je, ataweza kuvumilia na hali yako uliyokuwa nayo? Kitu namba 3 inasema hili la tabia ndo kila kitu. Kwa hiyo hakikisha kwenye hapo tabia, kipengele cha tabia unaenda kukiangalia sana, maana ni kiini cha ndoa yenu ambayo mtaenda kuiishi. Kwa maana kama hujaangalia hapo utakuja kujuta kweli kweli. Linapokuja suala la kuoa, tabia inakuwa kitu cha awali sana kuangaliwa. Kwa hiyo unapoingia tu kwenye mahusiano au unapotaka kuwa na mke, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakiangalia tabia. Je, tabia yake ikoje? Hii ni kwa sababu wapo wasichana wazuri wenye mvuto wa aina yake na maumbile mazuri, lakini wanapokosa sifa ya kuitwa mke kutokana na tabia zao chafu, hakuna mwanaume anayeweza kudiriki kumpa nafasi msichana kuwa mke wake wakati ana tabia chafu. Endapo utaangalia uzuri wa sura kisha ukafanya maamuzi ya kuoa, utakuwa unajichimbia kaburi mwenyewe. Kwa maana ukishaingia msikilizaji, utakuwa umeingia. Kwa hiyo unakuja unakwama kila kitu kwa sababu umeshachemka hatua ya kwanza. Kwa maana umeangalia uzuri wa nje, lakini uzuri wa ndani haujauangalia. Hiyo ikiwa tu utafuatilia hili na ukayafanyia kazi, basi yataenda kukufanyia, yataenda kukusaidia sana sana kwenye safari ya ndoa yako kijana. Hatua namba 4 kama sikosei, huyu mwanamke ambaye wewe unastahili kumwoa aote mafanikio, msikilizaji. Sio kwamba kile tu ulichokuwa nacho ndo anakiangalia. Kwa hiyo awe na mtazamo chanya kwamba yeye anapokuja kwako anakuja kuongeza kitu, sio kuja kukudidimiza. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye unatakiwa wewe kumuoa aote mafanikio. Hicho ndo kitu cha msingi kabisa, kwa maana unaongeza au unaongeza kitu kwenye familia yako. Kwa hiyo umeongeza nguvu kwamba kuna kitu ulikuwa hukiwezi, basi unaongezea hapo ili uweze kusogea mbele zaidi, msikilizaji. Kwa hivyo aote mafanikio huyu mwanamke ambaye wewe utaenda kumuoa. Hivi karibuni kumekuwepo na mabadiliko ya aina yake kwa wanaume wengi sana. Wanaume wengi sasa hivi hawapendi kabisa kuoa mwanamke ambaye hana kazi. Msikilizaji, hivi karibuni kumekuwepo na mabadiliko ya aina yake kwa wanaume wengi sasa. Sasa hivi hawapendi kabisa kuoa mwanamke ambaye hana kazi kabisa, au golikipa. Kwa maana gani? Kama atakuwa hana kazi kabisa, awe na uchu wa mafanikio kwa kujituma kufanya kazi mbalimbali za kimaendeleo kama vile kilimo kwa wale walio vijijini na biashara ndogo ndogo kwa wale ambao wako mijini na hata vijijini pia. Ile dhana ya kuoa mwanamke kwa ajili ya Msikilizaji, ile dhana ya kuoa mwanamke kwa ajili ya kukustarehesha tu imepitwa na wakati. Hizi zama za kutafuta mtu wa kushirikiana naye kwenye kusaka mafanikio. Hiyo itakuja kukusaidia sana. Kwa hiyo msikilizaji, usiangalie tu yule mwanamke ambaye yeye anapenda starehe sana lakini sio kufanya kazi. Kwa hiyo hata kama unamtafuta mwanamke ambaye hana kitu anachokifanya, basi aweze kufanya kitu chochote kile ambacho kinaweza kuleta kitu kwenye familia, kikaongeza kitu pale, basi hiyo itaenda kukusaidia sana. Usipende kuchukua mwanamke ambaye yeye amekaa ametulia, hana mtazamo wa kitu chochote, kwa maana maisha haya huwa na kikomo. Itafika mahali mmoja amepumzika au amefariki, unakuwa familia iko pale. Kwa hiyo kama mtu mmoja au mke huyu hawezi kujituma, alitegemea baba, basi unakuta familia inaenda kufanyaje? Inaenda kupoteza mwelekeo. Kitu namba 5, kama sijakosea, namba 5 au namba 4, unahitaji kupata uvumilivu. Mwanamke mwenye uvumilivu. Hili ni jambo la msingi sana sana sana. Wapo wanawake ambao si wavumilivu kabisa katika maisha. Tunajua kwamba maisha siku zote hayatabiriki, yanaweza kutokea matatizo ya kiafya ama kifedha. Huu ndio wakati wa kuona uvumilivu wa mtu. Hapo ndo unapotambua kwamba kwenye matatizo sasa yametokea, je, huyu mtu ni mstahimilivu? Kwa hiyo tunaendelea hapa msikilizaji, kama mwanamke anatarajia kwamba siku zote ni za raha tu, na pindi matatizo yanapotokea anachukua uamuzi wa kumtoroka mwanaume, huyo si mwanamke wa kuoa. Wangapi leo hii hutoroka wanaume zao pindi wanapoumwa, kufilisika ama kupatwa na tatizo lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza kuwafanya maisha yao kutingishika. Msikilizaji, wapo nakwambia wangapi leo hii wanatoroka wanaume zao pindi wanapoumwa, kufilisika ama kupatwa na tatizo lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza kuwafanya maisha yao kutenganishika. Uvumilivu kwa mwanamke unatakiwa uwepo. Kama tu utakuwa na mapenzi ya dhati, kama nilivyozungumza hapo awali, mwanamke mwenye mapenzi ya dhati ni lazima atakuwa mvumilivu na atakuwa tayari kuishi katika maisha ya aina yoyote yale, yawe ya raha ama ya starehe. Hawa ndio wale ambao wanaume wengi wangependa kuwa nao maishani mwao. Sifa hii namba 5 nafikiri ndio itakuwa ni sifa ya mwisho ambayo mwanamke anatakiwa kuwa nayo au unatakiwa wewe uiangalie sana. Hana makuzi au hana makuu, mwanamke ambaye hana makuu. Kuna wanawake wengi wanakuwa na tabia za ajabu sana kiasi kwamba yaweza kuwa kero kwa wanaume. Wapo wanawake ambao wanapenda makuu bila kujali hali halisi ilivyo. Wa kumuoa hatakiwi kuwa hivyo, anatakiwa kuwa tayari kula dagaa pale inapobidi, na kama uwezo wa kula nyama upo basi atakula. Awe tayari kutembea kwa miguu pale usafiri maana utakapokosekana. Awe tayari kuvaa nguo za kawaida, awe tayari kutumia simu ya tochi. Kwa kifupi, mwanamke ambaye ni wife material anatakiwa kuwa tayari kuishi maisha ya aina zote. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine zaidi. Ikiwa utataka mawasiliano basi ni 0786155172. Hii ni Gadau News, msikilizaji. Kwa ushauri zaidi basi hakikisha unatupigia namba hiyo. Ikiwa wewe umeona umeguswa na kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia au kikaongeza kitu hapo au tuongeze nini, basi hakikisha unatupigia kupitia namba hiyo. Siku ya leo tunakuwa tunaishia hapa, lakini kama umetusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, basi hakikisha una subscribe account yetu ili unapopata taarifa hii kwa mara ya kwanza unaipata kwa uzuri kabisa. Basi nakutakia wakati mwema, bye bye, wakati mwingine.